Somo langu liko kwenye Yohana 11 mstari wa 38, nitaanzia hapo. Neno la Bwana linasema hivi kwenye kitabu cha Yohana 11:38. Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? 41. Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nashukuru kwa kuwa umenisikia, nami nilijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nilisema haya, ili wapate kusadiki ya kwamba ndiye ulionituma. Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Amen.
Amen.
Lazaro, njoo huku nje. Amen. Lazaro, njoo huku nje. Amen.
Amen.
Hebu tamka, sema, Lazaro njoo huku nje.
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 Amen.
Amen.
Yesu aliugua. Unajua kuna mahali tunapita, tunaugua, tunapona wapendwa wanaishi lakini wamekufa ndani yao. Amen. Unajua maisha ya utakatifu ni mtu unaotaka kuishi kuwa hai. Amen. Lakini mtu aliyokataa utakatifu kuishi katika uokovu, na maanisha ni kwa mtu amechagua kufa. Yaani wewe unaishi lakini mtu mfu. Kwenye ramani ya Mungu hauna nini? Hauko. Yesu aliugua kwa ajili ya Lazaro. Lazaro aliposikia ya Lazaro amefariki, nafsini mwake Yesu aliugua. Hata na sasa Yesu anaugua. Kuna ndugu zetu wako katikati yetu, lakini ndio hivyo, wamekufa, hakuna mtu wa kuwaleta kwa Bwana ili nafsi zao ziuishwe, zitue nguvu, ziwekwe nuru ya uzima. Amen.
Amen.
Kwa lazima wamdai Yesu. Sasa inatupasa sisi wenye neema tuwashikilie na wenzetu, kwa sababu kila mmoja mwenye pumzi anaoabudu kwenye kisima cha uzima na uponyaji, nafikiri kuna kitu anachokipata ndio maana kinamfanya aje. Amen. Si ndio wapendwa? Si kuna kitu anachokipata ndio maana unakuja. Kisingekuwa hicho usingekuja. Tuna kazi ya kuwaleta wenzetu sisi. Mwambie mwenzio, maana Yesu anaugua. Akitutazama kuna watu katikati yetu wamekufa, na sisi wenye neema tunashindwa kuwaleta kwa Bwana. Yesu anaugua. Sio kwamba Lazaro alivyoachwa zile siku 4 ilikuwa ni kwa sababu ya Mungu, ni kwa sababu utukufu wa Mungu. Kuna vitu vingine Mungu anaviacha kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Wewe umepewa neema, kuna watu wako nyuma yako Mungu amewaacha kwa sababu wewe kwanza uive ukalete na wale Yesu awaponye. Amen.
Amen.
Kuna watu wako kule wanahitaji, lakini wewe umeshindwa kumhamasisha. Pokea hiyo neema kumhamasisha mwenzio.
Katika jina.
Pokea neema kumhamasisha mwenzio. Amen.
Amen.
Nataka niwaambie kitu kimoja kizuri. Unajua Roho Mtakatifu anataka kutembelea leo. Kuna nafsi za watu ambao zimezikwa. Amen.
Amen.
Lakini leo Mungu anataka aziuishe tena.
Katika jina la Yesu.
Kuna watu wengine nafsi zao zimepotea, wanaishi lakini nafsi zao haziko. Ndio maana wengine ukiombea mapepo wanalipuka.
Amen.
Wengine sio biashara kulipuka mapepo, lazima uwe na code za huyo mtu ili atoke. Sasa tunataka tumuombe leo Yesu atupe hiyo neema. Amen.
Amen.
Atupe neema, kila mmoja ajisikia anatoka mahali. Unajua alifika mahali Yesu aliugua, akusema neno mengi juu ya Lazaro. Yeye alifika tu akatamka, Lazaro njoo huku nje. Fika mahali hebu unaitaka kujitoa. Kama ndio kuna mahali unaona umeenda upaelewi, mwambie Yesu, nataka nafsi yangu kama pote pofunikwa, iposhikiliwa na namna yoyote, nataka nitoke leo. Dai kwa Yesu, mwambie Yesu, nataka nitoke leo.
Nataka nitoke leo. Msema hayo maneno, nataka nitoke leo, nataka nitoke leo, popote nafsi yangu ilipozikwa,
Nataka nitoke leo. Nataka nitoke leo. Popote nafsi yangu ilipozikwa,
yamkini na utumishi wangu ndio ulipozikiwa,
Yamkini na utumishi wangu uliposikiwa,
yangu
yamkini labda na biashara zangu ndio zipozikiwa,
yamkini labda na biashara zangu ndipo zilizozikiwa,
yamkini labda na ndoto zangu ndio zipozikiwa.
yamkini na ndoto zangu labda ndipo zilizosikiwa.
Leo nataka nitoke, leo nataka nitoke.
Leo nataka nitoke. Leo nataka nitoke.
Bwana Yesu nisaidie, ninataka nitoke, nataka unitoe, nataka unifanye kuwa mtu mwingine leo, ukanipe heshima ulioniahidi,
Bwana Yesu nisaidie. Ninataka nitoke. Nataka unitoe. Nataka unifanye kuwa mtu mwingine leo.
Kanipe heshima ulioniahidi,
ukanipe upako ulioniahidi.
Nipe upako ulioniahidi.
Amen.
Amen.
Naomba tusimame, sina mengi ya kusema. Haleluya. Kila mmoja atafute nafsi yake.